Huyu jamaa anaingia kwa kanisa, anaambia huyu dem hivi.
Come with me.
Boom, home delivery hiyo masaa. Anatembea kwa street, anapata mama amechukua mtoto kutoka shule.
I would like to see you in the evening.
Boom, home delivery inakawia kidogo, but after some hours anaingia supermarket, anajifanya kuulizia bidhaa fulani.
Hello. What is this? What is this? Say me please.
That's a soap like this one, but in a can, in a jar.
Ah, okay.
Yeah.
Boom, home delivery ni hiyo siku.
When you come back, I'll come to see you. Okay?
Ala, ulidhani hiyo ni yote? Sasa kuna mademu ana put in the work.
You forgot to put your number.
Ah, my number?
Yes.
Okay.
Lakini cha kuhuzunisha ni kwamba huyu jamaa imepatikana ako HIV positive.
Cheki, this is very serious. One of the guy ule mwenye alikuwa na bebadi wale ule baby mama kona watoto akaenda katika ule dem kwa kanisa, that guy amekuwa arrested Japan. Nimekuwa nikiangalia sources tena tu saa hizi. Nilikuwa nimejua kitambo lakini nilikuwa nataka ku make sure hizo sources ni za ukweli. Sister yake alimseti. The guy ako na HIV AIDS.
So who is this guy mwenye ako allergic to talking stage unlike you, alafu anateka warembo wote? Kana mimi nikupeleke into details venye story inaenda. And remember, msimu ni wa mapenzi. Unaweza dhani mrembo wako anataka maua, kumbe yeye anataka white meat. Don't hate the reporter, hate the report. I'm Kunta from Kunta Reports.
Get ready, get ready, get ready.
Kama unaishi chini ya mawe, or let's say if you live under a rock, maybe hujasikia hii story. So kuna huyu jamaa manzejo ana trend Kenya, anaitwa the Russian Guy. So huyu jamaa jina yake anaitwa Yaitse, jina yake ni hii nimekuwekea hapa, anaitwa hivyo, sawa. So huyu jamaa ni kwa nini ana trend?
Mrashi amengoja siku ya Valentines. Akona video 182. Kama unajua ushaipatana na mzungu yote, kaa tayari. Amengoja siku ya Valentines.
So ni video gani hizi huyu jamaa anaongelelea? So apparently huyu jamaa nimekuambia the Russian Guy anavaanga miwani fulani zinaitwa Ray-Ban Meta glasses. So hizi miwani ziko na kamera hapa. So hata msee mwenye afahamu technology vizuri akirekodiwa nazo haezi jua anarekodiwa nazo. So huyu jamaa anavaanga hizi ma Ray-Ban Meta glasses, alafu tena anaenda akipick up ladies ni on the street ama ni in the street? Yes, hiyo. Alafu tena mazejo anaenda anawatoanisha chini kwa chini. So unajua tena ile mchezo wa chini kwa chini. Sitaki tena naelezea tena kila kitu. Wewe sio mtoto wa pipi tu, okay? So huyu jamaa ukiangalia social media account yake manzejo ako na lots and lots of ladies. So kitu anafanya, anachukua wanawake, anawateka, anawapeleka kwa BNB. Alafu unajua ile interaction before mchezo wa chini kwa chini ianze. Hizo sasa hizo interaction anaenda na post kwa TikTok yake. Alafu sasa hiyo mchezo wa kitandani, hiyo sasa anaenda na post wapi? Telegram yake. Alafu sasa watu wakisubscribe wanalipa kuona hizo michezo, okay? So huyu jamaa alikuwa anapiga tour kama IShowSpeed. So alianzia Ghana.
So I will get your number.
Text me on WhatsApp.
Okay.
I have Russian number.
It's plus.
Yeah.
+1. And I'm Sarah, so I should text you on WhatsApp.
WhatsApp, yes.
I'll text you on WhatsApp. So in the evening, I'll text you so that in the evening.
Huh? Yes, okay.
Bye bye.
Bye bye.
Have a nice day.
Посмотрите, до чего идешь, попробуй сделай сам. Не
So ukiangalia main target yake ni third world countries. Mali anajua manzejo mademu wako so desperate for the money. Wakiona white Meet wanachizika. Na alafu ujue huyu jamaa anakuja country yenyu, anafanya hizo michezo zake, alafu akishatoka ndo sasa anapost hizo video, okay? So let us look at this five interaction of him with Kenyan ladies. So ya kwanza ni huyu mama manzejo ametoa mtoi shuleni, alafu tena manzejo ameenda anafanywa ma
Hello. You look good, very good. What's your name?
Thank you.
Oh, thank you.
Yeah.
You live here?
Yes.
I'm too. I live here 2 days. Where are you going?
We're going back home.
Back home.
Yeah.
I would like to see you in the evening.
Maybe exchange contact.
What's up?
Yes?
Юбочка из плюша, русая коса. Ксю, Ксю, Ксюша, никого не слушай и ни с кем сегодня не гуляй. И ни с кем сегодня не гуляй.
Ukiangalia manzejo huyu ni mama fulani ameenda kuchukua mtoi wake kutoka kwa shule. Alafu akaona manzejo, kumbe huyu ni mzungu amenisimamisha. This is an opportunity manzejo. Na hii kitu ni sad. Imagine sasa ni mama yako manzejo anamcheki manzejo anatekwa. Ni noma mziza, ni noma tena juu ya zaidi. Na it is not a laughing matter, but kuna design pia inachekesha. You get me, fam? Scenario 2 is that aliingia kanisa. Na wenye aliingia kanisa, anaenda anachukua mdem kutoka kwa kanisa. Huyu ni msichana ako dedicated to the Lord, lakini anatoka anaenda anafanya fornication.
My brother, you want to marry that lady?
What?
You want to marry this lady?
Sorry, it's my friend.
Your friend?
Yes.
Yes, she is a good girl.
I don't understand.
She is my daughter.
Speak Russia, please, Russia. Russian language.
Oh, Russian.
Russian.
I'm not good in Russian, my brother. Well, hi. How do you talk with that man?
Sorry?
Small English.
Small English, yes.
Small English is good, my brother. I pray for you. Yeah, she's my daughter.
Your daughter?
My daughter.
Come with me.
Okay.
Yes.
Послушай меня сегодня, хочу быть с тобой. Верни мне мою надежду.
Na ukicheki mazejo anatumia ni kama line tatu. Anakuja anakuambia I'm from Russia, come we go, alafu unakubali. Kwani madem? Kwani talking stage imekuanga ya nini? Unapata mtu kama mimi Kunta nimeingia kwa inbox ya mdem, niko hi, hello, hi, hello, hi, hello, hi, hello. Kumbe talking stage is for the poor or for the dark skin. Lakini tulia, sio wote, sawa, si mademu wote. So msikuje kwa comment section mwanze kusema Kunta you are this and this. Okay, so the third one ni the simp.
You forgot to put your number.
My number?
Yes.
Okay. And you, single? Are you single or Do you have husband?
Yeah, I'm single. No, I'm single. Boyfriend broke my heart.
So kicheki huyu the simp anasema ati my boyfriend broke my heart. So ndo maana kuna huyo tena Mrussia manzejo. Ukicheki huyu jamani kama tena anawauzia tena anawapigisha tena ma story fulani fulani, mnadhani ni you are the special one. Kumbe. So the fourth one tuko na huyu anapelekwa kwa BNB, anaambiwa look at my apartment, anasema it looks nice.
Hello. Shab, how are you?
Hey.
This is my place, my apartment.
It looks nice.
You have a 25 years old.
Yeah, this year I'm gonna turn 25 years old.
Oh my God, I'm tired of smiling.
Oh my goodness.
Yeah.
Unacheki venye manze jo anajifanya tena ako shy shy. Ako kwa hiyo feminine energy. Lakini napata wewe hujapewa hiyo feminine energy. Ni noma mzee, sawa? So, on to the last one. The last but not the least. Yes, manzejo anaingia manzejo anateka hadi security guard. Oh my lord.
Hello, how are you? I like how you look. I like how you look. Hi.
Okay, thank you.
Good. Thank you. Oh, very good. Hello.
Yeah.
How are you?
I'm good. I'm fine.
I live here. This is my room.
So kicheki security guard manzejo anaambiwa ati umaliza shift yako, twende tuanze mchezo wa kitanda ni. So ukicheki manzejo huyu jamaa kitu moja ya common, hakuna talking stage. Na alafu ni kama tena madem wanajideliver. Sidhani kama anawalipa, sijui kama anawalipa. None of my business. It is your body, your choice, venye mlikuwa mnasema, si ndio? So after kufanya uchangu, so after kufanya utafuti, so after kuchambua, manze jo inakuja kupatikana that this guy apparently ako HIV positive. So hii HIV kazi yake tu ni kuspread na kuspread.
Cheki, this is very serious. One of the guy ule mwenye alikuwa anabeba hadi ule baby mama kona watoto akaenda akateka ule dem kwa kanisa, that guy amekuwa arrested Japan. Juu nimekuwa nikiangalia sources tena tu saizi. Nilikuwa nimejua kitambo lakini nilikuwa nataka ku make sure hizo sources ni za ukweli. Sister yake alimseti. The guy ako na HIV AIDS. Na akamwoniaje, unajua hizo nchi kama Russia wapi ukiambukiza mtu unashikwa. Na jamani kitombi akaamua acha kuja Afrika mali atapata mademu ni madesperate mbaya sana jo. So imagine wewe watu wangapi wameambukizwa ukimwi na msee mmoja, mademu wangapi wewe? Ni wengi. So na hao mademu wanaenda kuambukiza mabwana zao, maboyfriend zao. Jo. Nairobi hapana msee. Kaa chonjo mtu wangu.
So ukisikia manzejo huyu jamaa haizi fanya ufala kama hizo Russia. Haizi fanya ufala kama hizo Russia. So anakuja third world countries anakuta madem manzejo, mnapata manzejo mmeambukizwa tena maukimwi. Oh my lord, it is a very sad state. Anyway, mwiba, mnasemanga mwiba wa kujitakia ukidungwa mwenyewe, kitu kama hiyo, sawa? So apparently hii kitu manzejo imepata reaction. So kuna huyu dem anasema hivi.
Hey, some of you ladies, you don't have self-respect, huh? You don't have self-pride. You don't have dignity. Nothing. Even if you're not loved at home, don't you love yourself? Oh, come on.
Ukisikia huyu dem anaongelea mostly kwa hiyo part ya Ghana. Juu pia Ghana mademu walikuwa wanafanywa the same same thing amekuja kufanya Kenya. So anasema manzejo madem, kwani hamna self respect? Eh? Some of the women, you don't have self respect. Eh? Unataka kuingiwa just because umeona huyu jamani the foreigner. So acha tusikize perspective ya mwanaume.
We, nimekutana nazo. Ah? Kuna huyo Russian guy ni Kenya huyo. Ah? Mumeona hizo video? Warembo girls. Ni nini? Ah? Brown color ndio inawachanganya ama shida ni nini? Ni nini? Mzae mpaka alienda kwa church na akachomoka na mtu. Yeah? We. Na nasikia anasema hata wengine alipi. We tafuta hizo video. We.
Ukiangalia huyu tena manzejo anaongea tena kwa uchungu tena kwa uzaidi, manzejo anasema wasichana Is it because of the skin color? Ndio maana mnajipeana hivi, eh? Anaongea kwa upande wa yani mnatunyima alafu na huyu jamaa akikuja tu mnajipa hivyo. Sasa anaongea kwa, anatoa kwa roho, yani uchungu tena kwa uzaidi. So anyway, nimekupea story from A to Z. So madem, acha leo niwape advice. Ama acha tu nionge tu kitu reality mazejo. Unajua hata kwa barabara, ukiwa MP, ukiwa politician, yani ukiwa government official, unajua the rules of the road does not apply to you. Unaweza pita na kiconvoy hapo na mapolisi nini nini. Lakini mwananchi wa kawaida wewe fuata sheria za barabarani. So kitu nimeongea manzejo, hizi standards mnashinda mkiekea wanaume huku nje, Ala tena mafreno akikuja mnajipa. Self respect is very important. Anyways, greetings mpaka mimi sio mlamuzi wa Mwanika, the chief advisor. Ukijisikia mazejo ukiwa wasichana mazejo wanapeana mazejo, unaingia kwa kanisa mazejo, unakuwa soja mazejo, unaingia kwa supermarket mazejo, unakuwa mama unaenda kuchukua mtoto alafu unatekwa mazejo na mrasha mazejo, none of my business. Ukijisikia mazejo uko mrasha mazejo, uende kuwe na ma HIV mazejo, uende upeane peane mazejo mazejo, it is not morally okay but it is none of my business. In short, kila mtu afanye kenye anafanya. At the end of the day, si wote manzejo. Cheki unaangalia nani? Yeah!